Kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita, alipoingia madarakani alitoa maelekezo kwamba watumishi mbalimbali wapandishwe vyeo kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tunasimamia taasisi mbalimbali vikiwepo vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Polisi, magereza, zimamoto na uokoaji na uhamiaji. Na kwa jumla yake, kwa kuitikia agizo hili na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ameruhusu tuwapandishe vyeo maafisa, wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali jumla ya 34,106 katika mgawanyo ufuatao. Jeshi la Polisi tumewapandisha vyeo maafisa, wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali 26,464. Na kwa jeshi la magereza tumewapandisha vyeo maafisa, wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali 6,310. Na kwa upande wa zimamoto na uokoaji tumewapandisha vyeo maafisa na askari wa ngazi mbalimbali 149. Na kwa upande wa jeshi la uhamiaji au idara ya uhamiaji tumewapandisha vyeo 1,183 na kufanya jumla yake kuwa 34,106. Idadi hii haijawahi kutokea. Ni kwa mara ya kwanza tumepandisha vyeo kwa vigezo vya kisheria, lakini vingine vya utumishi uliotukuka, lakini zaidi sana tumerudi nyuma kwa sababu ni kwa muda mrefu ulikuwa hujatokea upandishaji wa vyeo. Na wote hawa waliopandishwa vyeo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ametoa fedha kwa ajili ya wao kwenda kwenye mafunzo mbalimbali, na mtaona kuanzia sasa matangazo yatakuwa yakitoka kwa kada tofauti tofauti kwenda kwenye vyuo, na mafunzo haya yatafanyika kati ya miezi 6 na wengine miezi 3 kwa nyakati mbalimbali, lakini fedha zimetolewa kwa ajili ya mafunzo hayo, na niwatakie kila laheri wale wote waliopandishwa vyeo, na nichukue nafasi hii kwa niaba yao kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wa vyeo vidogo, vyeo hivi vidogo wakiingia kwenye, wanapoanza kwenye ajira ya jeshi hasa jeshi la polisi, wanapaswa kuingia mikataba ya miaka mitatu mitatu mara nne. Yaani mitatu mara nne, mitatu anaandika mkataba tena, mitatu anaandika mikataba tena mpaka miaka 12 ndipo sasa apate ithibati ya kuwa askari aliyeajiriwa sasa wa kudumu. Sasa kitendo hicho kwa kweli kilikuwa kinawachelewesha sana. Kwanza kilikuwa kinaathiri na kukatisha tamaa, na ndio maana wengine walikuwa wanaacha tu hata jeshi la polisi wakiwa hata hawajaajiriwa ajira ya kudumu. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais, nilipoingia tu madarakani kwa kweli nilimwandikia, na hivi majuzi amekubali na kusema wapunguziwe muda kutoka miaka 12 mpaka miaka 6. Kwa hiyo kwa sasa wataingia mkataba wa mwanzo ambao ni miaka 3, na baadaye mkataba wa pili watathibitishwa na kuwa askari kamili ambao wana mkataba wa masharti ya kudumu ya ajira zao.